Wengi wetu tunamfahamu nabii wa Mungu aitwaye Ibrahim. Jina hili ni kwa upande wa dini ya Kiislamu, lakini kwa upande wa dini ya Kikristo anafahamika kwa jina la Nabii Abraham. Nabii huyu anasifika kuwa na imani thabiti kwa Mungu. Ndiyo maana leo hii watu wengi wanamfahamu kama baba wa imani. Katika video hii tutaangaza historia ya nabii huyu, lakini pia tutakwenda kuangaza mtihani mzito aliopewa na Mungu wa kumchinja mtoto wake mwenyewe wa kumzaa aitwaye Ismail. Ilikuweje? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii, lakini pia tutakwenda kuangaza jinsi ambavyo nabii huyu alivunja masanamu katika nchi ya Iraq ili familia yake na ndugu zake wasiabudu masanamu. Yote hayo utayapata ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali ambazo zinawekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bila kupoteza muda, sasa tuanze. Nabii Ibrahim baba wa imani alizaliwa sehemu inayofahamika kwa jina Mesopotamia, ambapo kwa sasa ni Iraq, na alizaliwa kabla hata ya Yesu Kristo. Familia ya Nabii Ibrahim ilikuwa ni ya watengeneza masanamu, na kama ambavyo unafahamu kuwa miaka ya zamani watu walikuwa wakiabudu masanamu. Baba yake na Nabii Ibrahim aliyefahamika kwa jina la Azar alikuwa ni mchongaji wa sanamu maarufu zaidi pale nchini Iraki. Katika ukuaji wake Nabii Ibrahim alikuwa akishuhudia watu wakiabudu masanamu, huku yeye akiona ni jambo la ajabu. Hivyo Mungu akamtumia Ibrahim kama mtu wa kuwaokoa watu kutoka katika kuabudu masanamu na kumwamini yeye Mungu mmoja tu. Nabii Ibrahim aliwafuata wazazi wake na watu wengine na kuwaambia waache kuabudu masanamu na wamwabudu Mungu mmoja wa kweli na sio masanamu. Hakika baba yake na Nabii Ibrahim aliyekuwa ni mchongaji hodari wa masanamu na watu wengine walimpinga vikali sana Nabii Ibrahim na kumtaka aache imani zake za ajabu na inabidi aabudu masanamu kama miungu na achane na Mungu asiyemuona. Hakika ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwa upande wa Nabii Ibrahim. Mara baada ya kuambiwa maneno hayo, yeye hakuweza kabisa kuabudu masanamu. Yeye alikuwa akimwamini Mungu mmoja. Siku moja Nabii Ibrahim alienda katika sehemu ambapo huwa wanafanya ibada zao za masanamu, hekalu huwa wanaita. Akaenda akavunja masanamu mbalimbali ya miungu yao na kuacha sanamu moja kubwa, ambapo akaondoka katika hekalu hilo akaenda akatulia sehemu nyingine. Mara baada ya watu kuja na kukuta miungu imevunjwa, huku Ibrahim akionekana yeye ndiyo huwa anapinga hayo mambo ya miungu, wakamfuata na kumuuliza nani amevunja? Jibu la Nabii Ibrahim lilikuwa ni jepesi sana, wamuulize huyo Mungu mmoja ama sanamu moja kubwa ambalo yeye Ibrahimu hakulivunja, aliliacha kama ushahidi. Akawaambia kwamba waliulize ilo sanamu kubwa awa miungu wadogo wadogo, nani amewavunja? Jibu hilo liliwakela watu wengi kweli kweli. Jibu hilo liliweza kumfikia mpaka mfalme aliyokuwa akitawala kwa kipindi hicho aliyefahamika kwa jina la Mfalme Nimrod. Mfalme huyu aliwaamuru maaskari wake wamkamate Ibrahim wakamtupie katika tanuru la moto. Maaskari walifanya kama ambavyo mfalme amewaagiza, wakamchukua Nabii Ibrahim na kwenda kumtupa katika tanuru la moto. Mungu akatenda miujiza yake papo hapo. Moto ukawa baridi na moshi ukageuka kuwa na harufu nzuri sana kwa nabii huyu wa Mwenyezi Mungu, kwa maana Nabii Ibrahim hakuungua. Na hapo watu wakashtuka, imewezekanaje tanuru la moto ambalo limeua watu wengi, lakini Nabii Ibrahimu yupo na wala haungui? Hapo watu wakaanza kuamini pengine Ibrahimu ambacho anakizungumza ni kweli. Mtihani mkubwa aliopewa Nabii Ibrahimu na Mungu, ambao mtihani huu ni maarufu sana duniani kote, ni mtihani wa kumuua mtoto wake wa pekee ampendaye aitwa Ismail. Nabii Ibrahim alikuwa akimpenda sana mtoto wake na tena alikuwa akimtunza kwa uangalifu mkubwa sana, lakini amri ya Mungu ilikuwa ni amchinje mtoto wake Ismail kama sadaka. Hakika amri hii ilimfanya nabii huyu wa Mungu anyong'onyee na awe na huzuni kweli kweli. Kwa nini amchinje mtoto wake? Lakini Mungu ndivyo ambavyo ametaka. Hivyo Nabii Ibrahim hakuwa na budi, ilibidi tu amchukue mtoto wake Ismail na kwenda naye katika mlima wa Saraf kwa ajili ya kumchinja, huku Ismail naye akiridhia akijua kuwa baba yake ni nini ambacho anakifanya ni agizo kutoka kwa Mungu. Ilibidi tu naye Ismail akubali. Nabii huyu wa Mungu alichukua kisu na kunyoosha akitaka kumchinja mtoto wake, na hapo Mungu akamtuma malaika Jibril ama Gabriel haraka akamzuia Ibrahimu asimchinje mtoto wake, na badala yake Mungu akamshusha kondoo kwa ajili ya kuchinja na sio tena mtoto wake.
Nabii Ibrahim. Hakika ni jambo la ajabu sana. Nani angeweza kumchinja mtoto wake wa pekee ambaye anampenda? Ni ngumu sana kwa binadamu wa kawaida kumchinja mtoto wako huku unamuona. Hivyo Mungu alimshusha kondoo badala ya mtoto wa Nabii Ibrahim. Hivyo jambo hilo Waislamu wanaita ni Idi Adha, kwa maana ya kwamba ni Idi ya kuchinja, kwa sababu siku hiyo ambayo Nabii Ibrahim alitaka kumchinja mtoto wake na akabadilishiwa akachinja kondoo, ndio siku ya Idi kubwa. Waislamu huita Idi ya kuchinja. Lakini pia Nabii Ibrahim alipitia changamoto mbalimbali ama mitihani mbalimbali, na Mwenyezi Mungu aliweza kumpima imani yake. Mungu aliweza kumpima imani ya kwamba achukue familia yake aipeleke jangwani na kisha aitelekeze huko. Hakika Ismail mtoto wa Nabii Ibrahim alipitia changamoto mbalimbali kwa sababu alitelekezwa jangwani na baba yake mzazi, na Ismail aligundua tu kabisa tayari Mungu amempa baba yake mtihani mzito kuwa aitelekeze familia yake jangwani na yeye aondoke. Hakika Nabii Ibrahim alifanya hivyo, alitelekeza familia yake jangwani na kuondoka zake kusikojulikana. Lakini pia katika dini ya Kiislamu inaeleza kwamba Al-Kaaba, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo ipo pale Saudi Arabia katika mji wa Maka, ilijengwa na Nabii Ibrahim pamoja na mtoto wake aitwaye Ismail. Hawa wawili ndio walijenga Al-Kaaba ya Mungu, nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Huyu ndio Nabii Ibrahim, baba wa imani, na kutokana na imani yake aliyokuwa nayo kwa Mungu na kufanya kile kitu ambacho Mungu anakipenda na kile kitu ambacho Mungu amemwagiza alikuwa akifanya Nabii Ibrahim. Huyu alikuwa ni msiri wa Allah, ama alikuwa ni msiri wa Mwenyezi Mungu. Kwa Kiarabu alikuwa akiitwa Khalil Allah, kwa maana msiri wa Mungu ama rafiki wa Mungu, kutokana na kufanya yale mambo ambayo yalimpendeza sana Mungu. Sasa basi, kwa wale watu ambao wanaamini ya kwamba Yesu ni nabii ambaye yupo karibu sana na Mungu, wanaongopa. Lakini pia kwa wale watu ambao walikuwa wakiamini ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume ambaye yupo karibu sana na Mungu, wanaongopa. Huyu ndio nabii ambaye alipendwa sana na Mungu na ni nabii ambaye alikuwa ni msiri wa Mungu. Huyu ndio alipendwa zaidi kuliko manabii wote ambao waliwahi kufika hapa duniani. Ripoti mbalimbali zinaeleza kwamba Nabii Ibrahim ambaye alitoka Iraq na kwenda nchini Saudi Arabia katika mji wa Maka kujenga Al-Kaaba akiwa na mtoto wake Ismail, alifariki dunia nabii huyu wa Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim, akiwa na umri wa miaka 175, japo kuna baadhi ya taarifa zinaeleza kuwa alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 195. Hizo ni baadhi tu ya taarifa, lakini hiyo ndio historia fupi tu ya nabii huyo Mwenyezi Mungu, baba wa imani, Nabii Ibrahim. Mtazamaji wa Best TV, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Wewe ungeweza kumchinja ama kutaka kumuua mtoto wako mwenyewe wa kumzaa wa pekee kabisa ambaye unampenda? Huyo ndio jicho lako. Waswahili husema hivyo. Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Na kufikia hapo hii leo Best TV hatuna la ziada. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.